Kila mtu hutengeneza pesa kwa njia anazozijua yeye. Wapo wanaotengeneza pesa kwa njia ya halali, pia wapo wanaotengeneza pesa kwa njia ya haramu. Kama wewe unafikiria njia ya kupatia pesa, wenzako wanafikiria njia ya kuwapatia umaarufu. Na leo nitakwambia moja ya mtu aliyetoa mwili wake kwa kutengeneza umaarufu na njia ya kujipatia pesa. Wengi tulikuwa tuna imani ya Lil Wayne kuwa ndio msanii ambaye anaongoza kujichora tattoo katika mwili wake. La, bali Lil Wayne ni moja ya miongoni mwa watu waliojichora miili yao, na sio wa kwanza kama tulivyokuwa tukifikiria. Kaa mkao wa kula, nitakwambia ni nani anayeongoza kwa kujichora tattoo katika mwili wake. Tattoo ni moja ya urembo wanaotumia watu kwa kujiboresha miili yao na kuifanya yenye kuvutia kwa watu wanaoangalia. Kuna tattoo za aina mbalimbali. Kuna tattoo zinazofutika ndani ya wiki, kuna tattoo zinazofutika ndani ya miezi na kuna tattoo zinazodumu milele. Ni watu gani wanaopendelea kujichora tattoo? Wanaopendelea kuchora tattoo ni wale watu maarufu na pia watu ambao walokutwa na jambo fulani hutumia tattoo kama ni moja ya kutunza kumbukumbu katika miili yao. Kama msanii Lil Wayne. Lil Wayne kila tattoo aliyojichora ina maana yake na ina sababu zake pia. Lakini wapo wanaotumia tattoo kama ni moja ya kupendezesha miili yao. Haswa haswa wanawake. Wanawake wengi hutumia tattoo kama ni njia ya kujipendezesha miili yao. Sio kila mtu ana uwezo wa kujichora tattoo, la, bali kuna wengine wanapojichora tattoo basi miili yao huvimba na hata kupelekea vidonda, ile tattoo kuharibika mazima. Pia tattoo ina madhara yake ya kudumu kama vile kensa ya damu, ngozi na kadhalika. Sio kila anayejichora tattoo huwa anazurika na maradhi, bali wapo ambao wamejichora tattoo na mpaka leo hawana maradhi ya aina yoyote. Wewe kama una nia ya kuchora tattoo, nenda kachore, wala usiogope kwa maneno yangu. Hiyo ni kuelezea tu ili ufahamu ni yapi yanatokana na tattoo na vipi unafaidika unapojichora tattoo. Leo nitakutoa hapo ulipo na kukupeleka New Zealand ambapo kijana Lucky Diamond Rich anapatikana huko. Lucky Diamond Rich mwenye umri wa miaka 49 ndiye ambaye anaongoza kwa kujichora tattoo katika mwili wake. Lucky Diamond Rich ametokea katika familia ya kimaskini, pia akiwa na ndoto ya kuinyanyua familia yake na maisha yake kiujumla. Hadi sasa ndoto zake zimekuja kuwa kweli na kuwa mtu maarufu katika nchi yake na kimataifa kiujumla. Lucky ametumia mwili wake kama moja ya kivutio kwa watu na njia ya kujipatia kipato chake. Lucky ni msanii wa majukwani, hucheza na kuigiza kitamaduni. Wengi walivutiwa na muonekano wa Lucky Diamond Rich hadi kumpelekea kupokea oda za kimataifa na kuwa mtu maarufu duniani. Ngozi yake ndo inomlisha, pia ngozi yake ndo ilomfanya apendwe katika nchi yake na dunia kiujumla. Ukionana naye ama kumuona katika picha utasema ni mtu mweusi kwa zile tattoo ambazo zimesheheni katika kila kona ya mwili wake. Bali Lucky ni mtu mweupe ambaye hajahusu chembe hata kidogo ya Kiafrika. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kwa mujibu wa Guinness World Record, huyu ndiye mtu wa kwanza anayeongoza kwa kujichora tattoo. Kupata habari kama hizi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.